Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu wanafunzi wa darasa la lugha ya Kiarabu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tunasoma somo la pili katika kitabu cha kwanza cha Madina Arabic au Durusu Lughati Al-Arabia. Katika somo hili tutalenga kujifunza neno la kuashiria kwa mbali, nalo kwa mwanamume au kitu cha kiume, neno lenyewe ni dhalika. Katika somo la kwanza tulijifunza hadha, ambayo ni ismu ishara kwa kitu kilicho karibu au kwa mtu aliye karibu mwanamume. Hadha unamwashiria mwanamume mmoja aliye karibu au kitu chenye sifa ya kiume katika lugha ya Kiarabu kimoja. Na leo tunajifunza jina la kuashiria kwa mbali, kukiashiria kitu kimoja cha kiume au mtu mmoja mwanamume, na jina hilo ni dhalika, yaani yule au kile. Mkabala wake kwa Kiingereza ni that. Mfano, hadha bait, hii ni nyumba, wa dhalika masjid, na ule ni msikiti. Hadha baitun wa dhalika masjid, hii ni nyumba na ule ni msikiti. Hadha imetumika kuashiria kilicho karibu cha kiume kimoja, na dhalika imetumika kuashiria kitu cha kiume kimoja. Na kama ilivyo kwa hadha, herufi ya kwanza unaivuta ingawa pale alifu haipo, lakini utasoma dhalika ingawa imeandikwa dhalika, utasoma dhalika. Sasa tusome darasa somo la pili, ad-darsu thani, somo la pili, dhalika. Ma dhalika, ma ni ismu istifham ya kuulizia kitu. Ma dhalika, dhalika najmun, hadha masjidun wa dhalika bait, hadha hisan wa dhalika himar, adhalika kalb, la, dhalika qit, ma dhalik, dhalika sarir. Hapa umetumia ma kuulizia kitu. Unapoulizia mtu utatumia man, kama ulivyotumia katika somo la kwanza. Man hadha wa man dhalika, hadha mudarris wa dhalika imam, hadha mudarrisun wa dhalika imam. Ma dhalik, dhalika hajar, hadha sukkarun wa dhalika laban. Hilo ndiyo somo la pili. Kuna zoezi hapa, tamrin. Iqra waktub, soma na andika. Hadha sukkarun wa dhalika laban, Man dhalika? Dhalika imam. Adhalika kut? La, dhalika kalb. Ma hadha? Hadha hajar. Maneno mapya, alkalimatu aljadidatu, alkalimatu aljadida: imam, hajar, sukar, laban. Mulahadha, kitu muhimu kwa wanafunzi wakati wa kusoma kikanuni, neno lolote unapolimalizia na likawa mwishoni lina fatha au kasra au dhamma, adhamma au kasratain, kasra mbili, au dhummatain, dhumma mbili, kama tunavyozieleza. Ukiona jina limeishiwa na harakati hizo, unapotaka kusimama utasimama kwa sukun, maarufu sakna, sukun. Mathalan imeandikwa kalbun, wewe utasimama kusema kalb. Mathalan imeandikwa daraba, kama unasimama hapo maana yake ni darab. Ahada, kama unasimama hapo maana yake ahad. Kwa hivyo kukiwa na fatha au kasra au dhamma au dhamma mbili au kasra mbili, ukisimama unasimama kwa sukun. Lakini kukiwa na fatha mbili, ukisimama unasimama na fatha moja, na kwa kawaida huwa kuna alif. Mathalan neno afwajan, unaposimama unasema afwaja kwa fatha moja. Lakini kwa lengo la kujifundisha na hasa kung'amua kinachotakiwa mwishoni mwa neno, tukijifunza tutakuwa tunamalizia kama lilivyoandikwa, ili tuendelee kujifunza na kujua mahala panapohitaji dhamma, mahala panapohitaji fatha, mahala panapohitaji kasra na kadhalika. Tunafanya hivi kwa msingi wa kujifunza, ingawa kanuni za kusimama katika neno la herufi ya mwisho tunazijua, lakini tuna haja ya kujifunza kwa sababu miongoni mwa yanayozingatiwa katika lugha ya Kiarabu hasa kupitia taaluma ya sarufi kwa maana ya nahwu ni nini unamalizia mwishoni. Hilo ni jambo muhimu, hivyo ni vizuri kumalizia ili kung'amua ujuzi wako katika lugha. Baada ya kusema hayo, sasa turejee tena kujisomea somo la kwanza na somo la pili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.